Nki kwanyarete kwegera oo?
Enchera okoebeka, nere omonto agokomanya bono.
Okay, ang'e enchera okwebeka, nabo omonto agogosoma bo.
Bono onye gokonywa amarwa gose kogo behave buna omonto okonywa amarwa nonye tori konywa omonto tagoteba amarwa.
We call it identity, si ndio? Nekene. Kiagera nabo okorigereria omonto physical, omanye monto ki, taibo? Morandi atebete ng'a nonya na esimi, ng'ise gokoa esimi yane iga, nabo okomanya inche monto ki. Bwana Yesu asifiwe. Omonto abeke esuti, abeke ekaramu igaa, ng'aki okomomanya? Onyore omonto ogoeta para iga igo obegete ekaramu aa, oine ebundi. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe unatambulika aje? Aye omonyene, ng'aki ogosomeka? Is you you know. Amina. Ase eng'encho ye chinsa, tiga mwariganie mosomba ase eng'encho naende y'egepindi kende, ng'amo na inche oigwete. Omonene Nyasaye, mbuya mono naende mbuya mono, ekiagera aye nomuya botambe amatuko onsi. Aye kwarenge oreo chingaki chionsi, Monene one rora twasangererekanire ense ekerama kiao. Monene one rora ring'ana togochikonyora ase egepindi gia Bible study. Ritang'ani Omonene one otoa amatake moika. Tata Omonene one, anga ya mbinguni shiriki pamoja nasi. Bwana liwe taa kwenye miguu yetu tunapotembea. Litufundishe jinsi tunavyokaa manyumbani kwetu na hata wenzetu tunavyokaa na wao. Jehova, nanyenyekea kwako Bwana, naomba umtumie tu, yeye ni chombo Bwana, kupitia kwake wote ambao wamekusanyika hapa na wanaosikiza hili neno Jehova, Bwana aliwaokoe El Shaddai. Mejiachilia kwako, bali nimesimama kukataa kila miinuko ya yule mwovu shetani. Sambaratike kuzimu kwa Roho wako Mtakatifu. Neema na baraka iwe juu ya maisha yetu, katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana tumeomba na kuamini. Amen. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwani Yesu abakwe. E class tari kanisa bono tore bona tore class ime. E class tumete sukuru kieye. Yesu abakwe. Onye kore no mosani ngakitoko tare ndo kali bono. Korabo rende koreng'ana eyio. Onye kore onye tobwati magoka to kwani monto. Onye kore no mogoko kwani omosani. Onye kore no mogoko kwani omosani. Onye kore ng'aki na batiko goteba. Amen. Ande mukwani bono musaguse motebi karibu kwa ibada ya siku ya leo kwa jina la Yesu. Omonene Yesu abakwe. Mungu wetu ni mwaminifu ambaye leo hii ametupea uhai. Niliwahi waambia siku sio moja ya kwamba watu wametembea mbali kutafuta miujiza. Abantu bachire bw'ekanisa yoguri Nakuru kuligia ki ebikone. Abantu bachire Mavueni Mombasa asemo Ezekiel kuligia ki ebikone. Abantu bachire asabaganga asatambe akoni obulema tikora kieke kurigia ebikone, lakini gekone nkeiyo nsense ngima kere kenene buna omuntu obwate afya eringiya. Yesu abakwe. Hakuna muujiza mkuu kuliko kuwa na afya nzuri. Haleluya. Eyo minto narenge nare marero arenge ase kanisa te Nairobi ng'aka kabagosaba akaiguya moto kwa Nyasaye sisenie natarire egari eye nke motoka mtete ntagete Mercedes Benz ntagete egari enene agosaba. Haleluya. Ng'arire bagosaba abo ng'a egari eye Premier natarire Nyasaye tonorokanere.
Ngore kieke egari enene. So watu wanataka vitu kubwa kubwa, lakini kuwa na afya, gotwara afya engiya eki nekeegwa ekenene kobua ebiegwa binde bionsi. Abanto babwate chigari lakini usiku hawalali, wako na magorofa lakini babekeire limit y'ebinto bakoria, bakoromwa bwaki mbabwati merembe. Haleluya! Na wako na kila kitu. Tuliwahi sema hapa ya kwamba kuna watu wanakula kile wanataka na kuna watu wanakula kile wanapata. Yaani omonto narororo gesare ogoteba ng'a rero ng'igwete ndi enyama y'enguruwe, enyama yaki bate mogumanto bate enyama y'enguruwe, lakini ng'a rero ng'igwete nkori enyama y'enguruwe, yagenda yachikorigigwa enguruwe. Kuna mahali inapatikana supermarket ne chitauni ntobwate pork butchery ase chinyama chichingurue, lakini imaiga okorwa kwanyora rikuneni nari kwanyora okora kieke, maana hauna uchaguzi mwingine, hauna uwezo wa kutamani omena, maana igokorigeria kwanyora. Lakini familia zingine wako na a budget ni diary ya kila rituko bakori. Lero nye tori ensuma, kesho atukuli samaki. Ebabwate emenu ya kila rituko. So hiyo familia wanakula kitu wanataka, hawakuli kitu wamepata. Bwana Yesu asifiwe. Efamily nere omwana otebiwa kira akoegwa endagera omogati obekire esiagi okara ng'a tari kori ng'a ukikula ntakuwekea movie akoebereri gwakora kieke. Ukikula ntakupandisha ndege akomong'aina endakore kieke. Lakini nero omwana koboka botuko ogende ching'eni chitabekire maguta ochiri pi oiba kweli rongo kwamanyete ng'a omwana oyo ching'oni nyare korete ching'eni ning'o kwamoita abande bagopembeleswa barie. Yesu wako. Wengine wanapembelezwa at least wakule, lakini oyo akoboka botuko chikoiba mabere onywa. Haleluya. So kuwa na afya ni kitu cha maana. Sitaki niende mbali. Last week tuliangalia kitambulisho part 3, sio part 2. Tulikuwa tunaangalia juu ya identity. Tuliangalia hatua tano za kumjua mnayetembea na yeye, mnayekaa na yeye, mnayepakana na yeye. Hatua tano za kumtambua mtu. Haleluya. Hatua ya kwanza tulisema ni gani? Ukiwa na simu ama unipe simu yako, haleluya, niangalie video ziko ndani ya simu yako, niangalie nyimbo ziko ndani ya simu yako, haleluya, nione watu mnaoongea na wao, SMS, Facebook, WhatsApp, naweza kukutambua ya kwamba huenda ikawa wewe ni mtu wa aina fulani. Haleluya, wewe ni mtu wa aina fulani. Hatua namba 2, jinsi mtu anavalia. Enchera chigango ubegete zinaweza kukutafsiri wewe ni nani, upende usipende. Haleluya. Chi enchera okweboa oso emiesoko enchera ogwesoka tunaweza kukutafsiri wewe ni nani. Unaweza valia kama mtu anaenda kanisa la Maria, kweli? Na kiobegete chianga una mtu kwenda kanisa la Maria, na ki obegete chianga una likanika. Haleluya. Na kiobegete chianga una musasiroti, na kiobegete chianga una Muislamu, na kiobegete chianga una mtu kwenda kanisa ya Uguri. Kweli rongo? Tulisema ya kwamba ukitembea kwa njia upatane na muumini anayeshiriki kanisa la Uguri, Huwezi kumuuliza unaenda kanisa gani kwa sababu mavazi yake yanamtambua. Haleluya. Utembee kwa njia upatane na mshirika wa Legio Maria, haitakuwa utaweza kumuuliza unaenda kanisa gani, maana anatambulika. Ukitembea kwa njia upatane na mshirika wa Roho Israeli, Roho Malera, Roho Moyie, Roho Mowali, yaani kanisa ya Polo, haitakuchukua au huwezi chukua muda kumuuliza unaenda kanisa gani, maana anafanya nini? Anatambulika. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema ukienda kwa hoteli, haita hoteli kubwa, wacha hizi hoteli nyingine ndogo ndogo, pale kuna watu wale mugondo. Ukienda kwa hoteli kubwa utajua huyu ni waiter, huyu ni mfanyikazi wa jikoni, lakini ni wa hiyo hoteli. So utaita mwenye unataka wa jikoni, unamuita tu kwa sababu jinsi amevalia. Utafanya nini? Utamtambua. So mavazi unayovaa ukiwa kanisani, ukiwa nyumbani, ukiwa njiani, yanaweza kukutafsiri wewe ni nani. Haleluya. Nkabatereka kerendenka nimbwate kinyansa ngobeka kerendeka. Bona onyanga naonde kagande tukerinde muna lero mbegete kinyansa iki kianka. Kinyansa kenene kigare naonde Bwana Yesu asifiwe ne kinyansa kenene kiga. Haleluya. Na tukatumeka Gesare tukateba Gesare tena Gesare tena. Tebanga kwani kanisa. Kwani kanisa igaba tebe iga. Tuyo kuna ifuanda.
Omonene Yeso abakwe, Omonene Yeso abakwe naende.
Tukateba Gesare yoga bunare iga. Aike ga lero abegete erongi chinis. Erongi chinis. Alafu abegete rangi ya mbaliri. Abegete ne chiyaringiga. Ne biara ga abegete bitambe bibaliri. Haleluya. Hiyo inaweza kutafsiri Gesare tafsiri nyingine. Kweli longo.
Tare straight.
Juzi tumeangalia dini ama kanisa zinazoabudiwa hapa. Tukaangalia zilikuwa dini ngapi zenye tuliona, ni mingi, lakini kati ya zile tuliona ni ngapi? Moja.
Ebangi.
Hakuna dini inaitwa Embangi, hakuna dini kama hiyo Gesare.
Yenye walikuwa wanakunywa bangi gaki.
Dini ya Rastafari. Salamu yao ni yo yo yo, jinsi ya kuongea yo yo, conquer the Babylon cha. Hiyo ni design yao. Tukaona nguo zao ziko na rangi fulani, yaani nguo za hiyo kanisa Rastafari. Kwanza wanakunywa bangi, wakasema Roho Mtakatifu wa hiyo kanisa ni nini? Ukikunywa bangi wakati umelewa ile sasa sijui ni steam imeingia, haile haile, unasema osa osa osa. Hiyo ni Roho Mtakatifu wa hiyo kanisa. Amen. So tukaona kuna jinsi wanavalia. So ukiona unaweza pata mtu na yumo mugaiga hajui, haelewi, amevaa nguo za dini ya Rastafari na hajui kama ni nguo zao, anafikiria ni nguo za kawaida, lakini kumbe wao wakikuona juu, yule ni we, kumbe amevaa nguo zao. Haleluya. Mavazi mengine imekuja emiosokonele ya chile, emiosoko ya kuzimu. Mtu ameenda amepewa pesa za kuzimu, amepewa mali ya kuzimu, na akaambiwa kutoka siku ya leo utavaa nguo design kama hii. Bora naye watu kwa ningi ya. Kumbe amepewa design kutoka kwa mkuu wake wa giza ambaye anampea pesa, naye watu ndage tentune yanga mnyalebe. Haleluya. So emiasoko yende no wonere gwesokwa ya kuzimu. So wakati wenye kuzimu wanakuona ama unavaa, inavutia kuzimu mpaka unajipata katika shida bila kujua shida imetoka wapi, kumbe ni nguo emiesoko obegete ya kuzimu. Wewe hujui, unataka uvae kama fulani. Kuna shule fulani mtoto alipewa hivi bling bling, hiyo kwa necklace, kirabeka akasakuiruka iguru bune ndege, kumbe ni ya magano. So na wewe unataka uvae necklace kama vile fulani anafanya nini? Kumbe yeye ameenda akapewa na wakuu wake wa kuzimu.
Haleluya. Ebintu bikobekwa mbare bakobeka ase eng'encho ya mapambo, lakini wengi hawafai kwa mapambo, wanavaa kwa sababu wameambiwa na wakubwa kwao, wameambiwa na wanavaa spiritual. Wewe unavaa kwa sababu ya kuonekana. Haleluya. Yesu abako. Mavazi ni moja kati ya kutafsiri mtu ni nani. Kuna mtu anavalia kuja kanisani kama mtu anaenda shambani. Kuna mtu anavalia kuja kanisani kama mtu anaenda kuwinda. Kuna mtu anavaa mavazi kuja kanisani kama mtu anaenda kwa bafu. Haleluya. Kuna mtu anavalia mavazi kuja kanisani kama mtu anafanya kazi kwa club. So kila mavazi ifanye kazi yake. Yesu abako. Eyanga ebekwe asasa kirakora kieke kubekwa.
Acha niongezee kidogo kwa kutamani kitu.
Yes.
Kuna kazini yangu alikuja hapa nyumbani, kijana alikuwa na pete, alikuwa anaweka kwa hii kidole. Sasa hiyo pete ilikuwa smart, alafu pande hii ilikuwa inawaka green. Sasa mimi nikaitamani, ilikuwa ina shine kidogo.
Ina shine. Yes.
Nikamwambia kazi, si unipe hiyo pete yako. So vile tulikuwa tunaheshimiana, mimi akanitolea na akanipea, akaniambia kasi, nimekupea hiyo ni yako. Wacha arudi kwa mamake, wacha arudi kwao. Mamake akamuuliza, wapi ile pete nilikupa? Ati si nilipea kasi, nilikwambia aje? Kumbe hiyo pete mamake akimpea, kuna vile walikuwa wameagana na yeye, mama na mtoto, akampa ile pete. Kuanzia hiyo siku na kuendelea mpaka wa leo, hata nipigie kijana simu hawezi shika, mama yake hawezi shika. Kuna siku alinitext akaniambia, kasi, ile pete yangu. Na mimi nilitupa kwa choo. Hata baba watoto aliniambia hii kitu peleka kwa choo, hii kitu kuna vile naiona. Kaenda akaitupa.
Bwana Yesu asifiwe.
Tamani vitu.
Bwana Yesu asifiwe. Huenda ikawa hata siku ya leo tusome hii topic, lakini tuongee kitu. Seito. Seito ga. Kuna mwanaume alikuwa ni muganga. Kila kitakago buganga bulia akagenda akaubeka so mwana waye omoiseke. Kumbe mesire mesire rotare no muguko nere gosimekwa. Haleluya. Tulipoangalia miungu tuliona kuna miungu iliwahi ibiwa. Kumbe Nyasaye naro akora kieke. Tuliona kwa Biblia kabisa miungu inafanya nini? Inaibiwa. Kumbe kuna Mungu anaibiwa. Seitoga ange buna anko igangu kabuna anko linda sengencho gare mukase ni bora kocha sema mo botambe lakini bora ko italia anko lende. Omonto yegaro munyamusira kumbe mesira nero rore kubekwa somonto eko invest wa somonto. Bwana Yesu asifiwe. Akabobekera nakabeta ako ayokata nakabeta tukabosa, kumbe ni pete iko na magano, na ilikuwa maagano hiyo ya kwamba huyu msichana hataolewa maishani yake yote. Haleluya. Kulingana na maagano ya mesire hiyo, huyu msichana hawezi akaolewa maisha yake yote. Bono bunense kale akagenda akaliko obo maid Nairobi. Kara kabale galia akanyomeru Nairobi. Kulingana na kinyume na magano ya miungu ya baba yake. Haleluya. Alimaliza wiki moja kafariki.
Huyo msichana.
Yes. Kwa sababu alienda kinyume na nini? Na pale Nairobi kila munyumete ndende kwenye hoteli ya basarari na nyomire. So wakanda ya kwamba ndende bono kuronya kule bono ababwate ebyo bya makweli gari bakarosia matanga buna bakoleta inde bono bache mo ache gutinde kabuoye mumuroria aire murwe mokae kweli longo. Huyo msi alikataa, maana itakuwa ni kinyume na miungu yake. Angesiko katika mji mwingine. Haleluya. Ingeta shida ng'ambo hii. Ekenyoro nkebwate mipangilio abekorosia matanga abo. Omwana onyomiru oyitare okieke. So utasimama kama wewe.
Chiombe alikataa. Anataka mwili azike kwake. Haleluya. Ekenyoro ekanga ilibidi ause shamba. Obulimo bwaye. Arete omobere ori korwa Nairobi, egarama yokorusia omobere Nairobi aye bieka omonto bene. Haleluya. Timete sema egento ekio. Kurusia omobere Nairobi gekoba rahisi amatanga ase eng'encho ore ekenyoro gwachangesigwa. Na bari bare bachanga. Bono bamutigerete ase eng'encho ataki bari bamotindeke. Maana ilikuwa na uwezekano wafanye nini? Wamzike. Haleluya. Yesu abakwe, tunaongelea juu ya nini? Mavazi. Ebintu abantu babegete chistand chinde iga iga iko chiri ne meaning. Bono naye omoriri ogochikogora obeke bese ng'a otete kobe buna nyarebe. Unafaa kama fulani kwa sababu wewe ni mpumbavu. Wengine wanafaa kwa sababu wewe unafaa kwa sababu ya kufanana na. Bwana Yesu asifiwe. Mavazi mengine chianga ndio choyo chieta chingi iga chianga chiri chinyinge chiabo chibwate maana. Sasa wengine hawajui. Chisikero chakile chikotenga. Zingine ziko na maana, wewe ndio haujui. Haleluya. Ndio maana wanafunzi wako shuleni wanakaa katika hatari kubwa ya kuingia katika dini ambazo hawazielewi. Maana tamaa. Ono onyo mong'ina omogotu norio okobana etamaa yebete ya mogogeti. Haleluya. Omong'ina omogotu na Wambui okobana etamaa ase eng'encho akabete karia ore kieke kamogogeti. So abana bare esukuru rende. Wengine wanaiga miungu. So mavazi yanaweza kukutafsiri wewe ni nani. Enchiri okobeka chianga na bagotanga oyo obekire chianga buna omonto okende kanisa. Haleluya. Nonye ore omonto ore mogondo obegete mpaka etai iga igo ore mogondo okorema gose nkoburuga are ng'a abegete etai yakumira iga iga korema ng'a etai ekobutesa iga iga. Mpaka abe barimo tari bo? Eh? Na ujigo chakera abugo. Umete bali menge ndio chaka Krismasi kutenga ke omonto siku moja tumetembea na mtu amekuwa wazimu nikiwa bila kumjua. Omonto ramanyire ori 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 ori. Tukatane ndugu tande ngo murandia kumbe bere bali mutimanyete. Bono toko twase nyomba ime. Osaba osaba tukasa nyomba gete bare ukaranga endagera eching'eni. Agasaba baka chikarigisa bono bose mukaite igo ng'aki bokorigori. Kumbe amekuwa mwenda wazimu. Haleluya. So mavazi, jinsi ya kuvalia, hata jinsi ya kunyoa, jinsi ya kushuka nywele. Haleluya. Iko na maana nyingine, inaashiria, inaweza kutafsiri wewe ni nani. Haleluya. Kama wewe umeokoka, vaa kama mtu ameokoka, ukiwa nyumbani, sokoni na hata njiani.
Wamama kunyoa suruali ni makosa.
Hilo ni somo lingine tena kubwa. Kwanza, wamama hawafai kuweka kichwa nje mna kisara wete kumotu isiko kabiriga. Wamama wakiomba wanafaa kufunika kichwa chao kulingana na maandiko. Lakini bona usema analile tuanana lego bona wese kaigo tena hutu tena kwa jaigo leno tena kwa tema hiyo. Haleluya. Hilo ni somo lake kubwa. Ile topic ya ngale siku moja itawekwa hapa tupate kuendelea. So tuliangalia hatua tano za wiki tatu zilizopita nyuma, tumeangalia hatua tano za kumtambua mtu ni nani. Hiyo ni hatua namba 2. Hatua namba 3, watu mnashiriki nao, watu mnatembea nao, marafiki zako wa karibu pia wanaweza tafsiri wewe ni nani. Haleluya. Yesu abako. Omong'ina oromoronge musubati oromoronge otagete komenya bwoye tagotara n'abasubati ba divorce. Ase eng'encho kende nkio baragotebia ekiya otetiga obo divorce, baragotebia obuya bwa divorce. Haleluya.
Omwana ogosoma tagotara na abana batari gosoma ase eng'encho abana aba mbagokomenta egento keragere osome. Omonto otata koba omoremi omuya na omonto okogenda ase abanto baria baremire bafauliri obabori ushauri. Huwezi kwenda kuuliza ushauri mtu alijaribu kulima akashindwa. So atakuambia ubaya wa kulima, hatakuambia uzuri ama positive side ya ukulima ambao unataka kufanya. Haleluya. Omonto otorekire tagotara na abanto bakunywa amarube kinyasore. Kikundi, by the way, kama kuna dini kikundi kigumu sana na abantu bobolevi. Wale watu wako na upendo wa kwao, wabwate ensi yabo, obwanchani na ndobuya kobua bwe kanisa. Maana kanisa gaiga tochake nonye ne soda gaiga tonywe tingo soda soda nge okemwa sibe soda iyi kweli no. Lakini esigara nabo omonto agosiba naende okoa muchafu taigwe nsibu mono oyi naende gwasiba.
Obwanchani bwa obosie.
Paka ng'aki ya corona barabwo banchaine. Haleluya. Twakinete ngaki abantu bare kunywa marune chinkore. Bono igo omonto arete maitoro kore. Ano matoro kore gento kieke. Matoro kore ya. Eriki. Matoro kore.
Ere na esoda akorosia.
No matoro kore. Abantu barete machinkore. Twakinete ngaki abantu bare kunywa amarune chinkore. No matoro kore.
Oyo na omokoreri oyo.
Yo nengondi. Oro chinkore chisano abantu bakonywere chinkore chibonsi pi. Bantu bakori gwesi bimenu.
Baria bakong'usa bairani ime.
Hakuna dini, hakuna kikundi wako na upendo na umoja na wanafaana wao kwa wao kama walevi. Haleluya. Siku hauna utakunywa ulewe kwa pili yao. Hauna utakunywa ulewe kwa nini? Kwa pili yao. Haleluya.
Amen.
So kutembea na kikundi kama hicho eti wewe nje kunywa na tiga tena na wala basani bane, hiyo ni hatari. Haleluya. Ndege wanasemaje? Ndege wa manyoa aina moja wanaruka wapi? Wanarukia pamoja. Tali wewe. Eh? Asige songo kitote, asige songo.
Birds of the same feathers.
Eh?
Birds of the same feathers.
Birds of the same feathers flew together.
Flew together.
Tokonyora ebigonkoru biri n'ebibaki biramo ebiramenyokani. Tokonyora amaruma n'amachore aramo. Ibi ebintu ebiriri bitabwati akili. Haleluya. Ebintu ebiriri bitabwati kieki mbiri gotareramo
Igo naki gekogera ekero otari konywa nobatebia bakogorere endagera mbagokogorera.
mbakogorera.
Mbakogora.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu abako. Wacha niwape siri. Huenda tutaingia kwa hii topic. Huenda tutaingia kwa hii topic. Huenda hatutaingia kwa hii topic. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shetani ni mjanja. Shetani ako amekusoma akili yako yote. Shetani siku moja aliambia Yesu ya kwamba wewe ukiniabudu, anaambia Mungu, shetani anaambia Mungu ya kwamba ukiniabudu nitakupea nini? Nitakupea mali. Haleluya. Sisi hapa kanisa yenu tumebarikiwa, kuna shuhuda fulani tumeangalia angalia shuhuda mingi. Jinsi watu hupewa pesa za kuzimu. Sasa ukitaka kuwa sonko, haleluya. Muchandegete mabusa. Asina rogo na sanyo chibesa milioni otare tuare gari. Utese kitu bugete sibiriba shetandogete.
Ebiachandeke nkorara esanduku.
Uchandegete. Kuna mali sasa ukikubali uijiunge unapa lero yokonyore gari neno ugotarera.
Na barabwo mbari korara
Lakini zile pesa zao wamepewa masharti.
eh.
Hizo pesa afai kukupea hata kila kugulire umaru.
So ukitaka kunywa pombe mtu wako akugura marono 10,000, lakini mtenge 100 hawezi kufanya nini? Hawezi kukupea. Maana akikupea unaweza enda upeane kwa sadaka, ilete shida kwake. Unaenda upeane kwa mikono mitakatifu, ipeane shida. So anataka akogorere ndagera, akogorere kereke none milioni mutakula, hawezi kukupea pesa kwa sababu masharti ya miungu waliompa pesa wamemwagiza hivyo.
Wengine hata hawasaidii wazazi wao.
Haleluya. Omuntu abata bakigari baibuli bachandikite. Why? Masharti sio kupenda kwake. Nere na baigweta abakonye lakini amasharti abekeire abanyene chibesa.
Bakarera ng'aki ogokora akonye ng'ina.
Haleluya. Amepewa pesa lakini amesema tumia hapa, usitumie hapa, fanyia hii, usifanyie hii. Abwate chimilioni lakini ate biri tumeka agaiga tokora iga togacha nyomba togora buremo. Sasa unafanyia nini? Ukuragira tu saigo na kuenjoy na kuragira na kutara chigari starehe. Usijenge, usinunue shamba, usisaidie fulani, usipeane pesa,
Na ukivunja hiyo masharti.
unaleta shida kwako
Wako
ama uchukuliwe wewe mwenyewe. Haleluya. Niwaangalia watu wakitembea na magari na pia wako na furaha, usiku wanalia. Usiku wanafanya nini? Wanalia.
hata kulala nalala kwa jeneza. Ni vitu naona.
Usiku wanalala kwa na manyoka. Abekele ngiti na utamu yana kumumena iko kutambe kutambe na kumumena iko urene ngiti gitanda oremereti bono orere kino oremereti eriro nyale chibesa.
Ekera.
Haleluya. Nyoka ni adui. Mungu aliweka nyoka akawa adui wa nani? Lakini asinge nchukua tagete chibesa ichu ukagenda ona ngiti nyere gocha kurukira chibesa. Bono ni rafiki yako. Tumeona mengi, tumeona ushuhuda wengi hapa kanisani, tumeona mengi. Haleluya. Mchungaji wetu mkubwa wetu bishop wetu akiwa pale Boda Tanzania aliwahi shuhudia ya kwamba huu ushuhuda tunaona hapa umemsaidia kufanya kufaulu pale. Maana hapa tunaona ushuhuda lakini pale ni practical. Watu wanatembea na majini, aseme huko ya wemi, kumbe kuna majini natembewa na watu kwa mfuko. Haleluya. Mahali anakaa majirani zake ni wafuga majini. Siku moja tumeenda pale tumehubiri ya kwamba Yesu ndiye njia. Kesho yake tukapata tunastakiwa ya kwamba tumehubiri eti Yesu ndiyo njia. Yaani makosa tulifanya kusema eti Yesu pekee ndiyo njia mahali mtumishi wetu anakaa. Kesho yake tukatumiwa chief, tumestakiwa ya kwamba tumehubiri eti Yesu pekee, hatukusema pia kuna Muhammad. Haleluya. Tulisoma hapa, tuliwahi hapa. Mungu ametubariki sisi. Haleluya. Tukasema na tulikuwa tumeweka kipaza sauti. Ndio maana mpaka leo tumeweka kipaza sauti ya kwamba dini ya Kiislamu, ndani ya hiyo dini kuna somo linaitwa somo la faraki. Hilo ni lugha ya Kiarabu. Faraki ni somo la kusomea uganga ama uchawi. Haleluya. So lesson inayo topic inaitwa faraki. Topic inaitwa faraki ni somo la kusomea uchawi na uganga. Ukiingia ndani uchague unataka kuwa mganga ama unataka kuwa mchawi ndani ya dini ya Kiislamu. So hao wanaofuga majini pale ni wa hiyo dini. Tulipohubiri ya kwamba Yesu pekee ndiyo njia, Yesu ndiye anaweza, Yesu anaweza kukomboa. Kesho yake tukapata chifu ya kwamba mmestakiwa ya kwamba mlihubiri Yesu ndiyo njia peke yake. Haleluya. So mtumishi wetu alisema ya kwamba, alisema tu hapa ya kwamba huyu shuhuda alikuwa naona hapa, naona kama ni kitu kiko mbali, sasa amepatana nao pale pale, unyo kwa unyo, wako nao watu. Haleluya. Sio kikundi mnachotembea nao watu kinaweza kafanya tukakutafsiri. Mo gutara n'abaganga ngana murebo tukikira lituko Ndio mnaweza fanya kazi nao siku moja, mnaweza fanya kazi na mganga siku moja, na mchawi siku moja, lakini na baba sani wao na umuta na barabwo na kidogo manya. Tunaweza kukutafsiria kwamba huenda kama wewe sio mwanafunzi wao, wewe ni memba wao. Haleluya. Wewe haukunywi bangi, lakini unatembea na wavuta bangi. Wewe kama sio mwanafunzi wao, wewe ni memba wao. Maana Kisungu kinasema if you can't beat them, you do what? You join them. So umejoin hao. Haleluya. Kikundi hiyo ni hatua namba 3 ya kutambua mtu ya kwamba aje kikundi mnaotembea na wao tunaweza kutafsiri ya kwamba wewe ni nani. Hatua namba 4.
Mazungumzo.
Ha?
Mazungumzo.
Jinsi ya kuongea. Haleluya. Mtu yeyote ambaye ameokoka, mtu yeyote ambaye ameokoka, mtu ambaye yeyote ameokoka, hata kama alikuwa jambazi, hata kama alikuwa mganga, hata kama alikuwa mchawi, hata kama alikuwa yeye ni nani, yeyote ameokoka, kitu cha kwanza okoke kwake ni jinsi ya kuongea. Ulimi ndio kitu cha kwanza uokoka kwa mtu. Haleluya. Jinsi ya mtu kuongea nkirago kuona. Na batebete buragenda mu kiondo bwa omuntu tolegete, lakini omwana akwana lingana ororo mutake kuli TV nga enga kige pinde kigendereta abo. Haleluya. Hata mu kiondo tolegete iko maneno. Haleluya. Omwana akwana lingana bateka alo ogokwana simi aki ng'ombe iya nyolire moli nonye ng'ombe njarengo. Asingi njuli ngale kora kieki. Ogokwana kw'omuntu enchera gokwana. Bwana Yesu asifiwe. Ekero omuntu agechigu enchera gokwana, unaweza kutambua ya kwamba huyu huenda ikawa ameokoka, ama huyu hata kama amebeba Biblia hakuna shida. Enchera omuntu arakwana na onyobo kwa Biblia maeneo abegete yange suti embi yale ali katikati ya barandi ya Yesu. Tumesema kuna kampuni kikosi mnatembea nao mbona kwa katikati ya barandia ubegete yanga pia tota lazima mavazi yafanye nini? Unafaa kama mtu wa kanisa. Haleluya. Simu yako ndio iko sawa, iko na video mzuri, inaongea mambo mazuri, lakini kuongea tena na bora kuona tena nonyoko kurwe kanisa kira kuanire. Haleluya. Nonde nonyoro morebi kira kuanire, okwande muno muntu watakiri. Okwande muno muntu kuchie kanisa. Nonyoro morebi. Hello. So jinsi ya kuongea, jinsi ya kufanya communication inaweza tafsiri mtu ni nani. Haleluya. Enchera gokwania abantu, enchera okokora chingambo n'abantu, choka nkoro kichire nga ainingo. Hatua ya mwisho ya 5, nani anakumbuka?
Chakula.
Vyakula, jinsi ya kukula na vyakula unavyokula. Haleluya. Muntu tuligete ko ndagera anyhow, aikuragera rioka muna liarami. Umanyite tumaigese ndeki gose ngero matuka maega rito katware byaruki ne biasimori. Kuna watu na shida mpaka saa hii na wasangaa sana. Omuntu akoragera oragera oigota ogenda maega okora igo oroko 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 nando ocho koragera oragera oragera nando ogenda oroko achagani. Isare ko roja bantabu. Kaki kwaragere kwegotire. Ing'oko motagete nando nakoragera rioka nando ogenda oroke. Tubo. Bwana Yesu asifiwe. Oragere oigote. Gose no gwansa kwenda kero iki nando ogende maega nando oroke nando akoroka gose 5 times. Akoragera bunetinga.
Atakwe.
Gose gochia oroka rende bono kera arokire yaruro nando obeke ng'ao nando oroka nando obeke ng'ao.
Abande bachikorokia nyagitari.
Bwana Yesu asifiwe.
Onde oragera mpaka ekeugia kanda ng'omonto iga akwete aragerete mono. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna sampuli ya watu onye n'abageni bacha seino enyama yare gose n'engoko erosiri buya ebagwe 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 emanye kwereraga.
Asore.
Emanye kwereraga. Ndio utajua huyu kumbe jamaa hata kama ni mhubiri, hata kama ni mwimbaji, hata kama ni asha, kumbe hajaokoka. Haleluya. Enyama ererega ere pi ga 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 wana gochigare chingeni choka. Ndio mtajua kumbe huyu jamaa kumbe ako na maneno. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niandikie hapo, niandikie hapo uzima na mauti. Topic Sera, niandikie hapo uzima na mauti. So hizo ndio hatua tano za kumtambua mnayetembea na yeye, mnayekaa na yeye, mnayeomba na yeye, mnayelima na yeye, mnayefanya biashara na yeye. Haleluya. Unajua mnatembea katikati ya watu hamjuani, mnakaa na watu hamuwaelewi, mnafanya biashara na mtu mwenye haumuelewi. Give us John chapter 10 verse 10. Saa yetu iko pale sasa, hata tunashindwa kuelewa ni saa ngapi. Saa yetu kwa saa sita hiyo inatusaidia sana wakati iko pale. Hiyo ni topic ya kama wiki tatu tumepitia polepole ya kuangalia kumtambua mtu, kumtambua jirani yako, kumtambua mnayetembea na yeye. Hiyo ni hatua tano ya kumjua nani mnashiriki na yeye. John chapter number 10 verse 10. Leo hii nataka tuende kwa topic inaitwa uzima na mauti. Aseke gusi
Obogima na amakweri.
obogima na makweli. Ase egesongo life and death. Ase egeikoyo
Mwere na gikuo.
gwere mwere na gekuo.
Mwere.
Na gekubo.
Gekuo igonye ko tate kumanya gekwende igonye kumanya geikoyo tunaweza kufuliza banana. Ase ekegere ngima gito. Ngima gito. Bwana Yesu asifiwe. Uzima na mauti ni vitu mbili tofauti, ama giza na mchana vinatembea sambamba. Kama wewe sio mzima umefanya nini? Kama hujakufa uko nini? Kama uko mzima uko wapi? Kama wewe sio mzima uko wapi? Kama hujakufa uko wapi? Hebu salimia jirani yako mwambie wewe uko hai ama umetuacha? Mwenyegeli ikona sehemu ya kala mwenyegeli. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nimesimama hapa nikasema, I'm sorry to say that. Kuna familia fulani mwanaume anaishi kama umuburaka onye mukayole moyo. Kuna familia mama anaishi kama umuboraka nonye mwako oye kale. Kuna familia watoto wanaishi kama mayatima hata kama wazazi wao wamefanya nini? Na kuna familia wazazi wanaishi kama hawana watoto, angalau watoto wao wako hai. So nabora kake ngoyu bakwania ni gare ga kumbe gare mwina gosoka gare mwina gaiga kumbe gararia Hebu tena msalimie, mwambie ng'anse mokioberete. Bwana Yesu asifiwe. Ajabu nyingine, hili jina mauti. Hili jina mauti. Haleluya. Hilo jina mauti ama kifo, hakuna mtu yeyote analitamani likae kwake. Leta ama kweli. Monto taiyo akogende kanisa, utalikogenda kanisa, omutaka, omutajiri, hakuna yeyote anataka jina ama kweli bwoye. Kweli rongo. Mpaka wenye wanaua, wale wauaji hawataki wao kwao jina mauti. Mpaka wachawi hawataki kwao jina mauti. Mpaka majambazi wa bunduki hawataki kwao jina mauti. Kila mtu anataka hii jina la pande hii. Haleluya. Haleluya. Lakini ya kushangaa, hawa watu ambao hawataki mauti, ubachunguze no wale zibi yombe bya makweli. Bakorosia makweli.
Chinyomba chinde.
Bakoro abo wataka rosia makweli yao, wataka rosia makweli yao, rosia makweli yao, rosia makweli yao, lakini wao wenyewe hawataki mauti. Okeyo, onokemwa hiyo sio kwa leo, wacha tu tutaipanga baadaye kama ni sena wasumbua. Kama ni sena wasumbua tutaipanga baadaye. Wacha na hiyo saa. Kwa leo tutafanya tu kama kisa kisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawa watu hawataki mauti na wanajua kweli siku moja watakufa. Hawa watu hawataki mauti na wale bosiogochanga egetabu gekinyoro kia makweli. Na hawataki nini? Wanatengeneza matanga abo abamaya, lakini hawataki nini? Mauti. So jina kifo ama kweli ogokwa, hakuna mtu yeyote, abe mobishop, abe omuntu takana kanisa, abe omusirika, abe omuganga, abe omorogi, bali bakora chinyama chi'abantu, batoka bali chinyama chi'abantu, hawataki wao, watoto wao, wazazi wao hawataki wakufe, lakini wao wanaua wengine na wanakula nyama zao. Hata Biblia inasema kuna mahali watu wanakula nyama za wa. So mnaposema barogi bagusio kuli nyama za bantu, pake Biblia barogi barabe Biblia wanakula nini? Nyama za hao wote hawataki jina kifo. Lakini je, kifo ni nini? Sasa tajire kirasi bono tubora ni bono kilo moja bwana pole pole. Gladys biore. Karibu sana ngaki nyasi randi ngaki biere. Alingu gisero bono. Alimbu gisero. Talibo. Tali abo abugo kagamba ali abuga. Abuga mu MCA. Ngaki biyabale. Asante, karibu sana. Hebu tuambiene kifo ni nini? Kifo ni nini? Hebu nione kichwa mkono juu mwenye anajua kifo ni nini. Je, kifo ni nini? Ama kweli uwakunge toki? Kai, hamjui?
Amakweri na ekero
Roho na mwili kuachana.
Ama kweli nekero?
omobere na omoika ogotigara, omoika okoirana ase are,
Aha.
omobere otigara igo.
Bono ngokwana ndidia gose ni okemwa.
Aibera.
Eh?
Oyo aibera.
Gaibera, okemwa gaibera. Bono omonto okoibora ekanisa ime, omonto ni omweke ni omuyora roche gaki. Tomata baibi ngai bagotoka isiko.
Babwate ekerengererio ekemo,
Nandi twatebire mo basotara na baibi, bono baisaransete na gesare.
ebabwate
Egekundi ekio mogotara kwa gesare etenge.
yaya tari moibi babwate,
Huyu ni mwizi anaiba tukiwa kanisani.
yaya ibabwate ekerengererio ekemo.
Twakwanera
Sio mimi nimesema, ene ayo otebire ali bati na bantu nabagita boka barenge. Gose mwakwana na bantu nabagita boka abantu bari nabagita.
ebankembete, ebankembete.
Ebakwanera rimo.
Anyway, kifo ni nini? Kulingana na Lydia na Okemwa wamesema nekero moika. Aya Albert
Kulingana na jinsi tulivyoambiwa kutoka shamba la Edeni pale, kutotii ndio kulifanya watu wakafa, lakini kifo chenyewe ni kutengana mwili na roho. Period.
nere gone gaibera onye nero bali baibera nere igaigu na bali bakwana sengencho kile kile wamesema ndiye amefanya nini?
Lakini nilianza kutoka
Ng'oko bera kwanire kere bono ngere orenge ritangani igo bono Okemwa kiro moibi.
Omoerio noakoreri nere.
Stella, Stella, kifo ni nini?
Bono ase bonsi pi ninche baibera.
So kumbe hii kanisa kuna wezi na wezi, so kikundi tunafaa kujitenga na wao. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na wao wamesema, kumbe wamesoma kama mjui wamesoma kitabu cha Wakorinto 15:45. Hicho kitabu kinasema ya kwamba Mungu aliumba mwanadamu kwa akatumia udongo na Roho Mtakatifu. Na amesema ya kwamba mwenye alikuwa wa kwanza sio wa Roho Mtakatifu, pale ilikuwa ni wa udongo. Na baadaye akaleta Roho Mtakatifu akawaunganisha pamoja. Hiyo ni 1 Corinthians 15:45. Haleluya. Inaendelea kusema ya kwamba so mwili ni udongo na mtu, kuna mtu wa anaitwa mtu wa mwili na kuna mtu wa roho. Haleluya. So bunole gabugo igo ngokwamba n'abantu babere. Igo nye mule gabale gamule nye mule 20 igo abantu bali ma 40. Haleluya. Onye mule ma 20 igo n'abantu bate mambarenga 40. Bagoteba bunole igo ntobwate omuntu bw'amaroba oindoche na ime yao ntobwate omuntu bw'omoika oitaikorora. Lakini ndamo mwenye gwetera sebikoro byo muntu byo utajua mtu wa ndani. Hiyo ndio hiyo kujua mtu. Ndio kujua mtu ya kwamba Bwana Yesu asifiwe, lakini abwate kasigara mabuko. Bwana kumanya muntu lima tali yolisika, oyolisika kwenere. Bwana Yesu asifiwe, maragoba no atinde tale para. Abo abwate Biblia suti lakini baba kalikieke. Na watani kuna mandugu zangu, mimi ndugu zangu wao ni watu wakubwa kwa kanisa Katoliki. Kichiama ni abantu abanene. Sunday mna mambo bale bija besu yepe bakwende kanisa bakura bari bororo mara bakonya Yesu tieli geta bukutera matoboka. So mwenye ako ndani na mshuku kwa sababu amesema Bwana Yesu asifiwe, baadaye unapata kama nini? Amelewa. Haleluya. So wale watu, mtu wa mwili na mtu wa roho, siku watawachana. Siku watafanya nini? Watawachana. Ndio wanadamu wanaita kifo. Ndio wanadamu wanafanya nini? Wanadamu. Mungu haiti kifo. Mungu anaita kupumzika. Kuna kifo mbele ya hiyo. Kuna kifo mbele ya hiyo. Ama kuna uzima mbele ya hiyo. Haleluya. Baada ya wale watu wa mwili na roho kuachana, sisi tunaita ndio kifo, maana mwili umebaki bila roho. Lakini kumbe sio kifo, amepumzika. Sasa mbele ndio huyu mtu atakuja kuongea kwa kifo ama kwa uzima wa milele ama kifo cha milele na shida na kusaga meno na moto wa milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka leo tujue kifo ni nini. Watu wengi ni kama hawajui kifo. Haleluya. Haleluya. Kifo, kifo, kifo sio mwili na roho kuachana, bali kifo ni nafsi iliyo hai inaweza ongea. Kifo kinaongea. Kama kifo ni kuachana, mbona maandiko ya kwamba atakayekufa wa mwisho ni nani?
Haleluya. So oyo gocha gokwa ego kutore twensi.
Omweli.
Oyo gocha gokwa mali ningo? Kumbe naye atakufa. So anayekufa ni kiti ama ni mtu ako hai? Mauti ni kiumbe, ni nafsi iliyo hai. Mauti anaweza panda gari. Mauti anaweza panda pikipiki. Mauti anaweza panda juu ya farasi. Mauti anaweza panda ndani ya meli. Mauti anaweza panda juu ya ndege akatembea na wewe. Haleluya. Haleluya. Mauti ako na masikio anasikia. Mauti ako na mdomo. Mauti ako na miguu na macho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kama wewe ni mtu umeokoka, ukiamuka asubuhi kutoka kwako ukogende safari tebi Nyasaye nabokire nakire ngambia ngosoka ndi kogende safari undaye chinguru chama kweli chiusio. Mauti ako na masikio anasikia. Haleluya. Ameambiwa na anatii. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha ajabu ni kwamba mauti anatii anachoambiwa. Mr. Makweli oyo igabwata amato agotegerera ng'oyo riasoka nateba ng'a afanye nini? Timo egari kuchikolina. Ukiingia kwa gari huenda ikawa mauti hapo ndani ya gari. Hebu nisomee. Bwana Yesu asifiwe. Nikiongea mtanielewa. Nataka musikie.
28.
Nisomee kitabu cha John. Nisomee kitabu cha nini? Kitabu cha Ufunuo 6:8. Nikiongea kwa mdomo hamtanielewa. Nikiongea kwa mdomo hamtanielewa. Nasemaje?
8 egoteba ng'a nkarigereria, nkarora ebarasi nyaitosi,
Nkarigereria, akarigereria akarore ebarasi nyaitosi. Nyaitosi nkara kise gesongo. Grey, nyaibu.
na oyoyerinete
Oyo orenge ase ebarasi eri orenge igoro okonyegendia ning'o?
erieta riaye namakweri.
Soma nge gesongo, nkene gobe. Soma gesongo. None Kiswahili. Kai, abantu bara mosomete. Gesongo, use Kiswahili.
Egesongo egoteba ng'a
Egoteba ng'a
6.
Egeswahili egoteba, nikaona na tazama,
inasema nikaona natazama,
farasi wa rangi wa kijivujivu,
akaona ebarasi nyaibu kijivujivu.
na yeye aliyempanda
Oria bona tarenge gento oyo orengeo orinete ebarasi erigoro.
jina lake ni Mauti.
Jina lake ni nani?
Mauti.
Mauti. Kumbe mauti anaweza panda chombo chochote cha usafiri. Mauti anaweza kapanda ndege. Mauti anaweza kapanda juu ya pikipiki. Mauti anaweza kapanda juu ya farasi. Mauti anaweza kapanda, haleluya, ndani ya ndege, ndani ya taksi. Kizungu inasema
I looked, and there was a pale colored horse.
I look and there was pale colored horse.
A pale colored horse. Its rider was named Death.
Oyo orenge konyegendie kumbe igare bakentereba bore yakwanire byanga omorundia bw'egari eyo, omorundia bw'epikipiki eyo, omorundia bw'etagisi eyo nagoro kweli Mr. Makweli. Kumbe kifo anaweza kuwa dereva wa gari unayopanda, ama kifo anaweza kuwa moja kati ya abiria. Munakaa ndani na gari moja na yeye, munatembea na yeye, munaendesha na yeye safari moja na kifo. Muko katikati kwa safari na nani? Na Mr. Makweli. Mungu taranere. Otisagateba ng'aye tenga buna gotenga.
Ng'aki chinsa ng'aki yare. Mugu kumbe nabera nyare kuronda kaigobegeta makweri muguko. Haleluya. Ndio maana sisi tunapokuja kanisani hapa tunaambiwa tukue sensitized, tuelewe huyu kifo sio kifaa, sio kitendo, bali ni nafsi iliyo hai. Ako na masikio, ako na mdomo, ako na macho. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akatembea, anaweza akaendesha gari, anaweza akafanya nini? Anaweza kuendesha pikipiki, ama mnaweza panda naye pikipiki moja. Niliwaambia story moja hapa ilitendeka hapa hapa barabara ya Kisii, wapi? Rongo. Egari yarenge echopa enyise, ndichopa chichirete enyise. Bwana Yesu asifiwe. Ikabanga abiria korubosongo yale kogenda Sirari. Haleluya. Kerenjera kugenda abo omurandi narororo osoerete asakorokwa minyenya gere Kamagambo Junction. Kulingana na ushuhuda ya yule mhubiri, alisema alipoingia ndani ya gari akasema, Mwana Nyasaye, mbale banji tosaba, kuna wengine hawaombi, kuna wengine wanasahau, kuna wengine wanapumbashwa na shetani, kuna wengine wako na kawaida wao hawana haja na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Yule mhubiri alisema ya kwamba alipoingia aliomba kama ilivyo kawaida yake ya kwamba na seleshe kalega na gusa bila bentereba. Haleluya. Nimekuomba ukue driver wa gari. Shetani anataka damu ya watu, nimekataa, kuna damu ya Yesu. Kulingana na ushuhuda wake alisema. Aliomba hivyo ya kwamba shetani naloteta manyinga ya bantu anywe amanyinga ngo. Egali iligo ika Rongo maite korwa junction ya Kamagambo, ngomete Kamagambo. Nanajo Kamagambo. Kuruka Kamagambo mpaka Rongo, mbotambi mwana naki. Ha? Nganaki? 1 to 2 kilometers. Tayari una kuruka kana magumo tari. Egali iligo ikarongo igasokora soke gyoki. Egali nyise. Elioki gosoka ni gari ngotu. Batenga ikango tara moja na kyo bere gaiga. Kere baika egali leo njoka bebunda. Ikatirima kuchimate kayo chimate igo. It's a real story ya bete kararua mpaka igasoma mpaka matangazo. Bono rende tikatoche naye Gladys kwa gari ime. Yabere bunda nga yogoji. Paka chibesa kwa rule. Nga yogoji.
Ate bunde injenge nene.
Ekirege kiabete seitoga tari atambe tabenga usenga moro gose kiabete Nigeria. Iga ga seitoga yabete busongo yakwenda gakwenda. So ina maana hawa watu walikuwa ndani, kama sio maombi ya huyo mchungaji. Wewe gari yagure itira bantu ba mbura chali na bere kumbe nebunda mbalinete gari balinete bunda ime. Haleluya. Yesu abako. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza safari, mtu wa Mungu, omba. Ambia Mungu akuchagulie gari utakayopanda. Ambia Mungu akae driver wa hiyo gari, wa hiyo pikipiki, wa hiyo ndege utakayopanda. Kama sio hivyo utakuja kupanda na punda wewe. Haleluya. Ukoli ne bunda ewe karongo mwalimu jamani saa sita, mwalimu kwae. Sasa ni saa sita mwalimu kwae. Kwae. Haleluya. Kama sio maombi ya mchungaji ingekuwa saa sita mwalimu kwae. Ngaye gari yale ya ruguru bosongo yaikire gusenga yabo eyagwa abantu barenge bakubonzi pi. Uzechetu mana kumbe haikuwa gari, ilikuwa ni Mr. Mauti. Walipanda gari kwa jina inaitwa Mr. Mauti. So umesikia mauti yanaweza panda chombo cha usafiri chochote. Na anaweza kuwa driver ama kuwe abiria. Haleluya. Wale mnafikiria ya kwamba mauti ni kitendo, mauti Mauti, neno kutigana, hakuna. By the way, jina lingine la mauti, soma Kifas. Soma Kifas. Jina lingine la mauti, soma Kifas. Kifas cha somo letu tujasoma Kifas. Tumeenda tumeruka hatua moja mbele.
Egoteba, omoibi tagocha
Eh? Jina lingine la mauti anaitwa Omoibi. Ama hata hivyo ama kweli gako ibo muntu. Haleluya. Ama kweli ni gako iba omuntu. Na tuliwahi sema hapa kabisa ya kwamba mtu yeyote anafariki kabla hajafika miaka 70, huyu ameibiwa. Hiyo sio mapenzi ya Mungu. Onde bwensi gukwa onye tariki miaka 70, hiyo sio mapenzi ya Mungu, ameibiwa. So Mr. Nyamuibi oyo, Simbiri oyo, tagocha
otatiga aibe,
otatiga acha gokora kieke aibe.
aibe, na konyenya,
Ehe. Naende gakora kieke akonyenya nagosaria karatigera hapo.
na gosaria.
Sio kama umenipata. Haleluya. Hayo maandiko yanaongea juu ya nani? Juu ya shetani. Haleluya. So kumbe shetani jina lingine ni mwizi, jina lingine ni mwenye anaharibu, jina lingine ni mauti. Ama kweli birecha, ama kweli shetani. Yeyote kulingana na Biblia anakufa kama hajafikisha miaka 70. Haleluya. Huyo ameibiwa. Hiyo sio mpango ya Mungu. So jina la mauti kumbe no mwivi, maana yeye anaua. Mpango yake ni kuua, kuchinja na kuharibu. Endro chimosio.
Inche
Lakini huyu,
nigo nachete erio babe nobogima.
hebu soma Kiswahili.
Nasema mwivi haji ila
Nasema mwivi, shetani, mauti haji kwa mtu, hatembei kwa familia, ila aibe na kuchinja na kuharibu.
aibe na kuchinja na kuharibu.
Ehe.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima
Sasa kuna Mr. Uzima, yeye alikuja ili wawe na tena uzima tele.
tele.
Huyu ni nani sasa? Huyu ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hawa wamekuwa wawili, uzima umegeuka umekuwa nani?
Yesu.
Yesu.
Na mauti imegeuka imekuwa nani? Kumbe hawa ni watu wawili wenye hawapatani, wanakaa sambamba. So tukasema ya kwamba kama wewe haujakufa uko wapi? Na kama hauko hapo umefanya nini? Aya, na hapa chini kama hautakuwa kwa huyu automatically uko wapi? Na kama hauko hapa automatically uko wapi? Ambia jirani yako wewe umesimama pande gani? Kwa sababu sasa imeenda ni kama tena itakuwa na part 2. Kwa sababu ya sasa imeenda kulingana na saa nimeona hapa itakuwa part 2. Lakini je, nani ako na swali ama kuongezea? Yes.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kende gionsi muna Nyasaye atebetie abanto samba la Edeni, Adam na Hawa, kimotaigwera gokwana mokwe, kende gionsi Nyasaye agokwana gekoba moyo. Ndiposa akaumba mauti kwa kutotii kwa mwanadamu. Na vile vile chingaki Ayubu aikire engaki y'emechando emenge arigerereti no aria achete komanya na amakweri moyo are nsomere ase egetabu eki 28:20 ase egesongo naki gegokwana egegokwana Aikire koigugu. Ayubu. Ebigokwana vinasemesana, kuna masikio na macho.
Ayubu
28:22.
28.
Ase egesongo.
Job 28 verse 22.
No nora Abaisraeli chingaki baikire bagwaka Nyasaye agochika ama
Inasema destruction and death
ogosaria na amakweri ebigokwana.
say only a rumor it has been reached to our ears.
Na twaigure chinkuma chiikire ase amataito. Haleluya.
Amen.
Igo egento eke onde taiyo nonya omwana omoke otamanyeti amakweri, chinkuma chiakorire ki? Iga ekeumbe eke oretike buna omwana akobiaruga, oreti ring'ana eri riasoire ase amato aye na ogokwa nkokore ki?
Iko.
Nkorororo. Onye okonyora gochora obogima, konyora Kristo, nabe moyo kare na kare. Haleluya. Kwa hivyo aya agokwaneka aya twanyorire amafundisho rero iga, koreng'ana na ogokwana ase mwanyabanto, edivination yabo, ebagoteba na ogotengana kwa omobere.
Amen.
Lakini ki bono kitwachire deep ase oboika, twamanyire na amakweri na egetongwa keremo kere moyo. Eki gekoreta obobe. Onye kobwate obobe, aye na oyo shetani na amakweri oroche. Onye kobwate obuya oywo Kristo, kwanyorire obogima. Nabo ne comment yane.
Amen. Pige makofi. Ni kipindi cha maswali ama pongezi juu ya topic ambayo imepita siku ya leo, life and death. Kama hakuna, so itakuwa Afro Cinema. Afro Cinema. So itaendelea next week, tutaendelea na kipindi cha uzima na mauti part 2, kwa sababu ya saa zimeenda. Tukiharibu sana ni makosa. Tusome sote juu, kwa sababu tusimame sote juu.